Kama hivi namfunga huyu.
Hilo tayari.
Hivi.
Umeona?
Huyu ajui bwana huyu.
Hilo shamfunga.
Afu wewe nikiwa nacheza sitaki uingilie.
Hivi mwanangu. Hivi nyinyi Luaga mnamuelewa kweli yule?
Yule mshikaji bisho nampata hivi.
Da, nasikia mshikaji jogoo hapandi mtungi bwana.
Uwezekano.
Nani kasema kwamba Luaga hapandi mtungi?
Mimi ndo niliongea Luaga jogoo hapandi mtungi.
Ninavyojua mimi Luaga anapanda mtungi.
Basi mambo yake kila siku ndo haya haya. Unaambia Luaga jogoo hapandi mtungi yule.
Uwezekano akapandi mtungi.
Nazingua nini? Kashaingia na wanawake zaidi ya mara mbili. Hajafanya chochote. Luaga kuna kitu.
Hivyo wanawake wote kijijini hapa wanavyompenda Luaga kwamba mnasema kwamba Luaga hapandi mtungi.
Nimeshapata historia zake. Mshikaji madem kibao namfagilia ila mwenyewe maajabu zero.
Nyie dakika za mwisho mtakuja kuniambia.
Wewe na nini unapenda kumfagilia mtu na wewe bwana?
Mimi bwana, mimi kwanza nikafanya kazi za kulipa.
Naomba mshikaji hapa ni mtungi unakuwa unabishabisha unapenda kumfagilia mtu.
Sasa bibi unaenda wapi?
Narudi nyumbani.
Basi hivi unakuwa haraka rafiki yangu.
Sasa nataka nikae hapa mimi nifanye nini?
Sikia bibi, mimi najua kweli. Mwenzako ndio ndivyo nilivyo. Lakini sasa punguza kuwa na hasira.
Bana, yaani hapa hata sikuelewi sasa hivi. Umesikia? Yaani sikuelewi kabisa, sikuelewi. Faida ya kuwa na mwanaume ni ipi?
Unasikia?
Ipi faida ya kuwa na mwanaume?
Basi punguza hasira basi bibi. Kumbuka hata mimi pia sipendi mimi kuwa hivi.
Bwana, wewe kama unapenda kwa hivyo, upendi kwa hivyo utajua mwenyewe. Mimi niache tu niendelee na maisha yangu mengine. Maana mimi hata sielewi faida gani ya kuwa na mwanaume? Nini maana ya kuwa mwanaume kazi kama hii?
Mbona unakuwa hivyo?
Usinisogelee. Yaani mimi natoka na nyumbani huko nakuja hapo nakuja unanipotezea muda wangu tu.
Mwenzako
Umenifanyia nini humu ndani? Si bora niende tu nikatafute maisha yangu sehemu nyingine. Mwanaume gani? Baki hivyo hivyo cheni ya kisimani.
Bibi usinifanyie hivyo bwana. Mwenzako mimi bado nakupenda jamani.
Kunywa tano.
Kwanza na kwanza.
Na kunywa tano, inawezekana nimeheshimiwa.
Ni kwa mchezo tena. Ah, cheza.
Mchezo
Hapo si mchezo wote unaingia. Nayo kunywa mbili.
Changamka, ukiambiwa unakunywa unakunywa kweli. Yes.
Stop wewe. Wangu.
Pangua.
Kadi moja.
Maliza na kopa.
Mpo.
Tuo huko. Karibu.
Nimechelewa kidogo.
Karibu.
Asante.
Mbona umechelewa leo vipi?
Nimetokea huko mtaani, si unajua?
Mtaa wapi?
Nimetokea huko mtaani. Jamani. Dunia hii. Dunia hii. Acha tu vipi bwana?
Safi.
Vipi mama?
Fresh.
Shida.
Vipi?
Jamani, niachieni tu. Maana huko nilipotoka hatari tupu.
Hatari ya nini?
Hatari ya nini?
Si nimetoka huko?
Wapi?
Huko sehemu gani hakuna jina au?
Leo nilikuwa na yule jamaa yule.
Mbuzi au?
Videvu yule.
Hivi mbuzi au?
Kaensamu hivi kafupi fupi yani cheusi hivi chenyewe kinafuga videvu hapa.
Bwana we, mtamba wapo wengi hao.
Luaga.
Kafanya
Halo. Kafanyaje?
Yaani nimetoka naye nyumbani leo. Kanambia au sijui nini na out na wewe. Nikamwambia sawa basi ngoja niweke mambo yangu safi ili nini tuende tukashuti huo mpango. Naenda kule. Yaani maajabu hamna.
Maajabu gani?
Wewe mtu mzima mwana.
Mimi si niliwaambieni nyie kama yule jogoo shoga aliweki, alipekui wala alidononyi, si mmenibishia.
Yaani nimekubali shoga yangu. Yaani maneno yako hivyo hivyo.
Na bado.
Yaani nyie mshaona. Yaani yeye inavyoonekana nyinyi yote mnampenda sana Luaga, si ndio?
Sasa mtu ataingia na chumbani bila kumpenda na yeye.
Si ndo hapo, huyu naye vipi huyu? Ina maana mtu ukipiga story tu unampenda. Yaani mtu ukiongea naye tu unampenda. Basi kama ni hivyo wote tunampenda kwa sababu ndo tunamzungumzia.
Bwana Mambo ya Luaga ndo hayo. Luaga mwanamume mzuri, sharobaro, si kipotabo cheusi mwenyewe, mamake kajitahidi, lakini jogoo hapandi mtungi.
Tena kiensam boy mwenzangu we.
Yaani pale hamna kitu.
Mama yake kajitahidi lakini la.
Mimi siamini, lazima nikajaribu kwanza, nikamtongoze kwanza.
Nenda kajaribu.
Unachelewa.
Nenda sasa hivi.
Nitaenda.
Yaani nyie mnampenda afu mnashindwa kumwambia, ndo yani ndo kinachowakosti. Yaani mtoto wa kike anatakiwa una confidence. Yaani unamfuata kabisa unamwambia bwana mimi nakupenda hata kama hajawahi kukutongoza.
Mimi nitamfuata.
Sio mnakaa mnampigia pigia story gani?
Basi kama vipi stori za Luaga zife.
Mimi nitamfuata huko huko.
Tuendelee na stori zingine.
Haya, niacheni nifike nyumbani maana tangu nilivyotoka huko yani sijui hata yule mama kama yupo, kama karudi hata sielewi. Acheni tu niende.
Kwa hiyo kutoka hapo ndo kwanza umefikia hapa.
Ndio kwanza nimefika hapa si umbea tena kama ninawasha.
Eh bwana, na mbea anajulikana kitaka kwanza umbea lazima mashavu yacheze.
Ah, hebu niachage mimi niondoke. Yaani unajua tena mbea anahitaji mwanzo, mwisho atajua mwenyewe.
Haya bwana. Bwana.
Baadaye jamani.
Haya.
Ai, nyie kwani kweli?
Sasa kumbe uongo, mtu anakuambia kaingia naye hadi chumbani, maajabu hamna. Lile jogoo shoga.
Mimi nitaenda kujaribu bwana, hata siamini.
Kajaribu.
Yaani nyie kutwa story za Luaga Luaga Luaga.
Ukiona hivyo unampenda na wewe.
Mimi ndio nampenda.
Sasa si useme tu.
Stori hizo zife. Tuendeleeni.
Mshaniboa.
Si uondoke kwani umetuma ukae.
Kama umechoka.
Mama, nimekuita. Mimi mwanao mama, kuna jambo moja ni zito sana kiukweli. Nimejaribu kupambana nalo lakini naona na mimi binafsi siwezi nikamweleza mtu mwingine zaidi ya wewe mama. Mama, mimi mwanao kiukweli na matatizo makubwa sana.
Matatizo? Matatizo gani?
Mimi ni mwanaume mama, nafanya kazi zote za wanaume, lakini mwanaume mimi mapungufu nilionao ni makubwa.
Kuna mapungufu?
Ndiyo mama.
Mke wangu, maisha mimi nayaona yanakwenda kama masili ya mwembe unavyozidi kuchanua, lakini kwenye maisha haya mimi ninavyoyaona, mimi nitakuwa sifurahi labda na kijumba chetu hiki cha udongo, kama tutapata maisha mazuri, haswa tukipata mtoto. Miaka 40 sasa hatujapata hata mtoto, sijui tunafanyaje ili mradi tupate mtoto.
Ni kweli kabisa mume wangu. Nitajitahidi kwa hali na mali, nitakupatia japo mtoto mmoja mume wangu.
Hebu kwanza sijui tunafanyaje, na mimi nijitahidi kwako nipate kidogodogo, angalau na yeye kilisi nyumba hiyo hiyo iliyokuwepo hapo, naye apate baraka zake.
Sawa mume wangu, nimekusikia. Nitajitahidi kupambana. Nitafanya kila njia mume wangu. Nitakuridhisha kwa unalolitaka. Nitakupatia mtoto japo mmoja.
Miaka 40 yote imekwisha. Leo useme kama hivyo, wewe usije ukanigawa, utaenda kwa mganga, maana wewe hata siku moja sijajaribu hivyo.
Nitajitahidi kwa hali na mali mume wangu. Vyovyote vile nitafanya mume wangu ili upate mtoto.
Huu kama ukweli au kama si ukweli, lakini Mungu mwenyewe ndo atajua. Sasa kule pembeni kule yule jamaa kashakuja kule, tunataka kile kiwanja kile kimoja tukiuze kule tupate hela matumizi. Tupate.
Yaani hata mimi nitafurahi, naona matatizo yetu yote yataisha. Yaani tuuze hata eka moja kule itusaidie matatizo yetu. Na mimi nimechoka vile vile kulala mbavu za mbwa.
Lakini wewe usichoke kwa hilo. Hiyo hiyo nyumba ambapo za mbwa hiyo ndio ulisi huo utakaobakia kuwa nzuri. Sababu mtoto hatujapata. Tumekosa huko kwenye ujana wetu tuje kupata utoto hapa uzeeni. Kwa maana hiyo hichi kilichobakia hapa nikifamia, hii ndo faida yako. Hichi kijumba kilichokuwepo cha mbavu za mbwa hichi kinatosha kwa maisha yetu. Tukijenga nyumba nzuri alafu mlisini nani?
Hapana mume wangu.
Sasa humu hata ndugu zangu wewe watakuwa hawakuchukulii makubwa. Hicho hicho kinakutosha. Mimi nikifa utalisi humo, na hilo shamba lilobakia utalisi, na kule tukienda kuuza maisha yanakwenda. Wewe unasemaje?
Ni kweli mume wangu.
Acha.
Yeah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hapa umefika. Mimi ndio mganga mtambulige.
Sawa mganga.
Ehe. Mutamba mzima hiyo tunajua hakuna hata mtu ananisumbua mimi. Sawa mama eh?
Sawa.
Sasa kabla tujaendelea niweke sarafu zangu ili mambo yetu wote yaanze kufunguliwa.
Haya hizi hapa.
Weka mkono wako. Mimi ndo Mkambulige.
Matumbe mwenyewe mkambulige. Mutamba mzima yote mimi wananijua. Sawa mama? Mama nishajua kila kitu chako.
Jogoo hapandi mtungi.
Jogoo hapandi mtungi?
Mama, na imani ninachokiongea unakielewa.
Mwanangu, nitajitahidi, nitakusaidia mwanangu.
Nimepambana sana juu ya swala hili. Nimehangaika, nimewambia watu huku huku huku. Lakini kupata solution ya hili jambo limekuwa ni gumu sana upande wangu.
Sawa mwanangu, nitajitahidi, nitalifanya hilo.
Mama, kama wewe umeshindwa kunisaidia wewe ongea. Sio mimi kila siku, yani mimi nakuwa ni mtu tu, yani wa kuhangaika. Eh?
Mwanangu. Kwani si nilikwambia matatizo yako mwanangu Nitakusaidia.
Mama, nimekuambia mara ngapi lakini mara kibao nishakwambia mama mimi nina matatizo lakini haujali, haufikirii mama. Eh? Wewe unajua una nia, kama unarizikana basi bora hii nyumba ukaishi peke yako tu.
Hapana mwanangu, nilikwambia nitakusaidia, usifanye hivyo.
Ah. Wewe kama unarizikana mimi mwanao niwe katika hali hapa, bora nikaolewa sasa nikaa kama wanawake tu wengine nikaolewa na mimi nikawa na mume wangu.
Usifanye hivyo mwanangu.
Mama sikia, kama unarizika mimi niwe na hii hali, basi bora tu kabaki na maisha yako mama, bora na mimi niende. Ah.
Luaga! Luaga mwanangu! Luaga! Luaga! Wa Luaga! Ah! Yaani huyu mtoto.
Kwa sababu gani matatizo yananikumba mimi tu kila siku? Au ina maana mimi labda ndakuwa sina bahati katika dunia hii? Au mimi niliumbwa ni mtu wa mikosi katika dunia hii? Jibu ni hapana. Na kwa nini mamangu mzazi anakuwa anashindwa kunisaidia? Mamangu mzazi anashindwa kunihangaikia. Kwa nini? Inahuzunisha sana na tena inasikitisha mno. Nikijua kwamba mamangu mzazi ndio tegemezi, nikijua mamangu mzazi ndio kila kitu katika maisha yangu, lakini mama mzazi amekuwa ni mtu wa kuniangusha. Lakini nitapambana na kuhakikisha matatizo yangu yanaisha. Nitajitahidi kila mbinu, labda nife leo, lakini kama nitakuwa hai, hakika hili litafanikisha.
Mganga, Panga, sipangi mimi. Sawa?
Sawa.
Taweli.
Ila kuna masharti mengine nataka nikugeni hapa kipindi mnataka kuondoka hapa nyumbani, hapa kilingeni. Si umeelewa?
Ndio.
Na inabidi mzingatie sana. Ndio vitu vinavyokushindegeni nyie.
Ndio.
Ukitoka na hapa kipindi unaondoka, sura yako usigeuke nyuma kuangalia mpaka huko unapofikia. Sawa?
Sawa.
Mnaweza mkaenda.
Nashukuru sana mganga, na imani tutatekeleza sharti zako.
Nashukuru sana na mie.
Asante sana.
Mnaweza mkaenda.
Nashukuru.
Ila sikilizeni.
Ndio.
Mnapotoka hapa,
Ndio.
mnapoondoka nyumbani kwenu, msigeuke nyuma. Hata mtu akikuita nyuma usimgeukie, mjibu huko kipindi huku unaondoka. Sawa?
Sawa.
Tawili mganga.
Haya, mnaweza mkaenda.
Bwana Lisi, unajua katika maisha bwana, kuna mengi unaweza kuyapitia.
Ndio.
Na kuna mengine unaweza na mengine ukayashindwa vile vile. Lakini jambo aliloniagiza mganga kwangu limekuwa ni gumu sana. Na sijui mpaka sasa hilo jambo mimi nianzie wapi. Nimewaza usiku kucha, lakini sielewi.
Hivi Luaga, kwa nini unapenda kukata tamaa mapema?
Sio kukata tamaa Lisi, lakini hata wewe ungetazama jinsi mtu anavyoweza kukupa magumu. Kulala na mamako mzazi si jambo dogo Lisi.
Hebu achana na mambo Luaga. Nikwambie kitu, usipende kujishirikisha vitu kama hivyo peke yako.
Ndio.
Haya ni masuala mazito mno. Nishirikishe hata mimi rafiki yako ili tujue tunafanyaje. Sawa. Ila nimepata wazo. Unajua yule mama yetu anapenda sana kutumia kinywaji aina ya pombe.
Saa nane pombe mwenzako yule akinywa basi roho yake inajisikia hivi. Yeye anajisikia raha tu.
Sasa unaonaje tukitumia njia hiyo kwa ajili ya tiba yako? Yaani tumpatie angalau hata bia 5 hivi.
Tano, lakini naweza angalau ikafaa kweli tano zikatosha.
Haitoshi. Unamaanisha chache.
Chache sana.
Basi kama inawezekana tumuongezee hata 3.
Sikia Lisi. Kuna kitu kimoja ambacho lakini ningeomba hizo zitununulie bia tatu. Lakini kuna kitu ukichanganya ile kwisha.
Basi kama ni swala hilo, hilo fresh kabisa.
Hata bia tatu tu, yani kwisha.
Basi fanya hivyo. Sawa.
Luaga mwanangu,
Ndio mama.
habari za asubuhi.
Salama. Shikamoo.
Na Mwanangu,
Ndio.
leo kama tumechelewa kuamka.
Mama kawaida tu.